Wakati huu mwananchi, makao makuu ya klabu Jangwani ni sehemu ambapo inauzwa tiketi ya kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutazama mechi yetu dhidi ya Belouizdad. Miongoni mwa wananchi ambao wamekuja kununua tiketi ni Mwamba hapa. Mimi nimepata habari VIP A, VIP B zinakwenda kwa kasi. Nataka nishuhudishe hapa kwamba ni kweli zinakwenda kwa kasi. Habari kwema, umetokea wapi mpaka umefika makao makuu?
Habari nzuri hizo. Kwema kabisa. Bwana, mimi nimetokea Mlandizi
Mlandizi. Umepanda gari kutoka Mlandizi mpaka hapa?
mpaka hapa.
Okay.
Ndio.
Kununua tiketi.
Kununua tiketi tu.
Niambie ulichokiona kwenye kununua tiketi. Ni kweli kama inavyosemekana tiketi zinakimbia?
Sana, sana, sana.
Zipi zinazokimbia sana?
Sana sana za 5,000 na za 10,000.
Okay.
Na vile vile VIPB.
Na VIP zinaenda mbio sana.
Hizo zinaenda mbio sana yani. Sana sana.
Unawaambia nini sasa wananchi? Leo ni Jumaa, leo ni Alhamis.
Leo ni Alhamisi ndio.
Imebaki Ijumaa, Jumamosi tunakutana uwanjani.
Kabisa.
Waambie jambo lolote wananchi.
Mimi nawaambia wananchi wajitokeze kwa wingi uwanjani, tuje kuujaza uwanja.
Kujaza uwanja.
Tuje kujaza uwanja. Mwarabu atoki. Yaani nakuhakikishia Mwarabu anakufa tano.
Mwarabu atoke.
Ni lazima tano anakufa bila wasiwasi.
Anakufa tano. Bwana, kwa hiyo unarudi Mlandizi sasa ama unaendelea kubaki hapa bado?
Sasa hivi na shughuli zangu ndogo ndogo namaliza, baada hapo narudi Mlandizi jioni.
Naanza kukuelewa kwa nini unasema tano.
Kwa nini?
Upo sana da.
Yaani bado nipo, bado nipo. Jumamosi tupo pamoja. Mimi na wanangu. Yaani nimechukua tiketi tatu. Ya kwangu na wanangu wawili.
Okay.
Tuko spidi, tuko spidi. Sisi ni watu ambao sio ni watu wa vitendo. Sisi sio watu wa porojo porojo. Kwa hiyo tunafanya kwa vitendo, tunakuja tunakata tiketi na tiketi zetu zinaenda kwa spidi. Wananchi waje wachukue wakate tiketi zao.
Na hii speed hii zisije zikaisha mapema manake. Watu waje.
Wewe acha kudelay, acha kudelay, njoo ukate tiketi ili uwahi uwanjani ukakae ukaangalie burudani.
Bwana, wewe Jumamosi saa ngapi utakuwa uwanjani?
Mimi saa 4 asubuhi niko uwanjani.
Saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi niko uwanjani. Sipendi bughudha. Mapema kabisa niko pale kwa ajili ya kumshughulikia Mwarabu.
Ndugu yangu, mimi nikutakie kila la heri, majukumu mema.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Haya poa, kila la heri.
Asante sana.
Mwananchi, moto umekuja kukata tiketi, umekuja kufanya nini? Njoo kwanza uzungumze na wananchi hapa.
Nishakata toka jana.
Umeshakata tangu jana?
Toka jana nishakata.
Leo tiketi zina spidi sana. Jana ilikuwaje?
Jana spidi nayo ilikuwa kubwa.
Ilikuwa kubwa.
Naam.
Hebu waambie wananchi ambao wana delay delay kuja kukata tiketi hapa.
Waje kukata tiketi mapema kwa sababu kesho inaweza ikawa balaa.
Na kesho tu ni Ijumaa unajua.
Na kesho Ijumaa, mechi Jumamosi tarehe 24. Kwa hiyo waje mapema, wakate tiketi mapema ili tuweze kuujaza uwanja. Juzi kule Chamazi watu walikuwa wachache sana. Kwa hiyo mechi hii na imani waje kwa wingi, tuje kuujaza uwanja, tuje kupata alama tatu, tuna pointi 8, tuanze kusonga kuingia hatua ya robo finali.
Gamondi amesema bila mashabiki kuna raha huwa inakosekana. Ili wachezaji wapate morali, anataka kuwaona mashabiki. Zungumza na mashabiki wenzio.
Na ndio maana mimi nasema mashabiki wa Yanga mlokopo Songea, Mbeya, Arusha, Mwanza, Shinyanga, njoeni kwa wingi tuje kuisupport timu yetu. Wachezaji wakiona mashabiki wengi naona wanakuwa wanapata vibe kubwa. Kwa hiyo tuje kwa wingi, ule uwanja wa Mkapa uwanja mkubwa. Kwa hiyo vibe likiwa kubwa, wale Waarabu watapagawa, tupate alama tatu, tuangalie mechi ijayo ya mbele.
Mboto, nikutakia kila la heri.
Haya, asante sana.
Mwananchi, tiketi unaweza kukata kwa njia nyingi, kwa njia ya kununua kwenye vituo ambavyo tumevitaja ikiwemo makao makuu ya klabu yetu Jangwani, lakini unaweza kukata pia kwa njia ya simu.
Nimekuja kununua tiketi.
Kwanza umekuja nyumbani, lakini pili umekuja kununua tiketi.
Ndio. Ndio.
Niambie ulichokutana nacho.
Ah, tiketi zinaenda, tiketi unaona nimenunua tiketi, zinaenda tiketi.
Tiketi zinaenda.
Mwarabu anakufa huyo.
Mwarabu lazima afe.
Lazima afe Mwarabu.
Bwana, hebu waambie neno lolote wananchi wengine ambao
Wananchi na wahamasisha waje wanunue tiketi kwa sababu tiketi zinaenda kununuliwa, waje wanunue kwa wingi ili Mwarabu tukamuue.
Mwarabu tukamuue. Mwarabu anakufa ngapi? Ninong'oneze.
Mwarabu anakufa kwa goli 3.
3.
3-0. Ili tuwe na pointi 8 muhimu.
Kisasi kinalipwa.
Haki ni hapa hapa duniani.